Ndiyo maana leo haina mambo mengi, ni swali hilo tu tunastahili kujiuliza. Tumesikia katika somo la kwanza jinsi wana wa Israeli walipokuwa jangwani wameanza kunung'unika sababu wamepata njaa. Kumbuka wamekuwa utumwani miaka 450 na Mungu amewasikilia huruma, ameanza kuwaandaa na amewatoa Misri na amechukua miaka kama 40 hivi kuwatayarisha ili aweze kuwajenga tena kama taifa. Na kwa hivyo jangwani alikuwa akiwatayarisha na kuwasomesha na kuwarudisha katika mapenzi yake. Na ndiyo maana basi jangwa ni shule ya Mungu. Jangwa ndipo wanapotakatifuzwa na kutakaswa tena kuwa ile ishara Mungu aliyokusudia kwao, kwa sababu walipokuwa Misri, kumbuka, walianza kujichanganya na madhabahu ya Wamisri. Wayahudi walikuwa wafugaji, Misri ni wakulima. Hata mkate ya kwanza kutengenezwa ilitengenezwa Misri. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Mambo ya mkate ilianza wapi? Sababu huko ndiko ngano ya kwanza ilipopandwa na wakaanza kutengeneza kama kitu kama mkate, na ndiposa baadaye Waroma na Wayahudi baadaye wakapokea na wakaongeza sayansi, ambapo sasa ikatoka mkate ambao tuko nayo leo. Lakini Wayahudi walikuwa wafugaji, lakini walipokuwa Misri miaka hiyo ya utumwa, walianza kufanya na kuiga biashara, tabia na hata imani ya Wamisri, na ndipo unakuta baadaye basi wengi wa Waisraeli walipotoka katika imani, sababu walipoanza kwenda kwa mashiraini ya Wamisri, sababu imefika wakati wa kuombea mbegu, wakati wa kuombea njaa, wakati wa kuombea. Wamisri walikuwa na miungu wengi. Ukitaka kupata watoto wasichana, kuna shiraini ya kuombea kupata watoto wa wasichana. Ukitaka kupata watoto to boys, iko shiraini ya hiyo. Kwa hivyo kulikuwa shiraini mingi. Wakitaka kuombea mvua, kuna shiraini ya mvua. Na kwa hivyo polepole, sababu wameanza kuiga desturi ya Wamisri, hapo ndipo tunakuta wana wa Israeli wakaanguka kwa mtindo wa kuabudu miungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Na sasa Genesis, ukikumbuka Genesis ya kuwatakatifuza the boys, kuwakomboa wavulana ilianza hapo, sababu akina baba wengi ndio walianguka katika mtego wa kwenda katika hizi shiraini. Unajua, of course baba ndiye sababu ya shughuli ya kutafuta again hii mkate ya kila siku, ndio waliana wanaenda kwa shiraini, wanaenda kwa kulima. Polepole wakaanguka katika mtego wa kuabudu miungu ya Wamisri, na ndiposa kiboko cha Mungu akawaambia, sababu nyinyi wanaume mumeanguka katika mtego wa kwenda kwa madhabahu, basi lazima mtakatifuzwe na vijana wenu ili wasiwaige katika kuabudu miungu.
Miungu.
Na hapo ndipo the redemption of the firstborn boys started. Hakukuwa redemption ya girls. Sababu gani? Akina mama walibaki waaminifu katika amri ya Mungu, hawakwenda kwa madhabahu hayo. Na ndiposa basi sheria moja ambayo Mungu aliwawekea wanaume wa Israeli, lazima mtakatifuzwe na mtakatifuze watoto wenu wanaume wa kwanza, ili wasiwe na hiyo tabia ya kuanguka kwa miungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Basi walipoingia jangwani, Lazima wote kama taifa wangesafishwa, waachane na miungu na waanze kumwabudu Mungu wa kweli. Na hii miaka 40 ya jangwani ilikuwa basi skuli ya Mungu. Na jangwani hapo ndipo Mungu alikuwa kuwaunda tena kama taifa. Na ni baada ya miaka hii 40 ambapo baada ya kuimaliza ndipo watakapoenda katika mlima wa Sinai na waweke muma wa kwanza na wapatiwe amri 10. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunaweza kujua ni kwa nini Mungu aliwaweka jangwani ili aweze kuwatakatifuza. Na jangwani lazima angewaosha, na sehemu ya kuwaosha ni hiyo suffering in the desert. Na ndiposa imefika mahali leo wamepata shida ya kwanza. Actually ilikuwa mwisho mwisho wa hiyo miaka 40 ndipo walipopata shida ya njaa na ukame. Na ni nini wamefanya? Wamemwambia Musa, wamemnung'unikia Musa. Hawakumnung'unikia Musa. Musa alikuwa ishara ya Mungu. He was the leader of the people. Kwa kumnung'unikia Musa, wamemnung'unikia Mungu. Kwa hiyo dhambi ya kwanza ya wana wa Israeli ni kunung'unikia Mungu. Na Musa ameenda kwa Mungu, amemuuliza Mungu, nifanye nini? Na Mungu amemwambia shida ni wanasema warudishwe Misri 450 years, na hapa tu ni miaka 40, na sasa wanavuka, sababu ilikuwa mwisho wa miaka 40. Shida ni nini? Ni chakula. Wanasema heri ungetuacha huko kuliko kuja kutuua hapa jangwani. 450 years vis-a-vis 40 years. Walikosa nini? Again, shukurani. Na Mungu sababu ni wa huruma, akasema basi Musa, hakuna shida, fanya hivi, mimi nitawaletea mkate asubuhi na nitawaletea nyama jioni, na hii mikate na nyama itakuwa sehemu ya kuwajaribu imani yao. Kwa hivyo mana ilikuwa ishara ya kuwajaribu. Jina mana maana yake ni nini? Manukuu. Kiebrania ni kusema what is it? Ni nini hii? Na ndipo Mungu aliwaangushia na wakaambiwa sheria ndiyo hii, mtaenda kuokota na muokote asubuhi na mapema. Kwa nini asubuhi na mapema? Sababu hii mikate haina chai. Kwa hivyo chai yake ni nini? Chai yake ni umande, ile umande ya asubuhi. Na watakapoiokota, sheria namba 2, muokote tu ya siku hiyo. Kwa nini Mungu anataka waokote ya siku hiyo? Ndio wajue hata kesho ndiye atawapa. Kwa hivyo kuna fundisho la kwanza, kuna umuhimu wa kuamka mapema. Kuna umuhimu wa kwenda kwa Mungu mapema mapema.
Mapema.
Kwa sababu gani? Unaenda wakati kuna umande, na umande huo huwa sehemu ya chai yetu. Tunapokula ule mkate, tunaukula na umande, na kwa hivyo inakuwa baraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Ndio watu wengi wanasema tena uzuri wa kwenda asubuhi, unaenda wakati kichwa ya Mungu haijakorogwa na watu. Sasa ukija jioni, wakati Mungu ameshinda kukorogwa na watu bilioni karibu 4, atasikiliza yako? Kwa hivyo ndio muhimu kwa nini wangeenda asubuhi. Na ni kweli, je, walitii? Walipoenda kuokota mana, waliokota na hata wakaanza kuweka kesho na kesho kutwa. Biblia inatuambia walioweka ya kesho na kesho kutwa ilioza. Kwa sababu gani? Mungu aligundua kumbe hawana imani. Kwa nini unaweka ya kesho? Nani amekupea ya leo?